Yani naona kama kuna balance nzuri sana kwa kuwa mtoto au kuwa kijana kwa muda fulani, alafu kuja kuwa pia mtu mzima kwa muda fulani. Mbona hata unavyosema hivyo, kuna muda unaumisi, kuna vitu unavimisi ulivyo vya udogoni, lakini kuna muda hauvimisi.
Kuna umisi utotoni,
Si ndio? Kwa hiyo unahitaji kuwa na balance ambayo nafikiri hilo ni jambo zuri zaidi. Kwa hiyo hata sasa hivi saa zingine ukubwa ukikutesa ndo unaukumbuka utoto. Na pia wakati uko mdogo utoto ukikutesa ndo unauwaza ukubwa kwamba sasa si bora tu ningekuwa.
Unaotamani ningekuwa na kwangu.
Exactly. Mimi nafikiri inatakiwa upitie vipindi vyote ili uvichoke pia. Ni kama hata hizo hobbies na nini, unavijaribu jaribu vihobi vyako lakini unafikia kwenye niche yako, unajaribu kukaa pale. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna bora zaidi kuwa mtu mzima, ili jambo ni bora zaidi kuliko kuwa mdogo. Sidhani. Ila mimi sipendi na naogopa sana, Watanzania wengi sana tunapenda ukubwa, ukubwa zaidi ya. Yaani kwa mfano mimi nakuwa napenda labda mimi niwe mkubwa kuliko mdogo wangu. Na unakuta hata kwenye vijiwe, hata kwenye vitu vya kawaida kabisa, kwamba wewe mtoto mdogo sana kwangu.
Ublaza.
Sidhani kama hilo ni jambo zuri sana. Mimi ningependa kuwa mdogo, yani kuwa na umri ambao uko standard kwa muda mrefu zaidi.
So standard au mdogo?
Standard, yani hata watoto wangu wakiniuliza kila birthday wananiuliza, so sasa hivi una miaka mingapi? Nina miaka yangu nishafika hapo. Hiyo miaka nimepita kama miaka mitatu minne iliyopita, lakini ndio hiyo hiyo siku zote. Nimwambia mimi
Haiongezekagi.
siongezeki zaidi ya hapo. Sitamani kuwa mzee, lakini sitamani pia kuwa mtoto. Naamini kwamba hapa katikati hapo unakoshapita utoto kidogo, ushauona utu uzima kidogo. Nafikiri hilo ni balance nzuri zaidi. Sidhani kama kuna upande ambao ningependa zaidi ndo nikae huko. Wakati tunakuwa kulikuwa na movie moja hivi ilikuwa inaitwa Young Again au kitu kama hicho, sijui.
Kweli?
Hiyo jamaa aliomba sana no, kuwa mkubwa, yani alikuwa anatamani kuwa mkubwa, sikumbuki hata ilikuwa inaitwaje, lakini nafikiri hata wewe umeiona. Alikuwa anasema kwamba mimi natamani sana kuwa mkubwa. Kwa akasali siku akasema, yani natamani hata ningekuwa an adult au hata ningekuwa 18 au 19, yani alikuwa mtoto kabisa.
Alikuwa mtoto.
Sasa sijui ile yale maombi yake, si unajua movie tena. Kesho yake asubuhi, lightning ikatokea asubuhi, akaamka kawa mkubwa, akaanza kuona sasa changamoto za ukubwa wake, stuff like that.
Lightning ikatokea, akaamka.
So yeah, ni phases tunatakiwa tuzikubali zote.
Yeah.